Hiyo ni wazi, nachosema ni ukweli, na niliwaambia tu wiki iliyopita kwamba tutakuwa tunajidanganya kujaribu kusema tunaeleza kinaganaga, haliwezi kueleweka. Hapana, ni yeye mwenyewe amejifunua hivyo. Sasa tukatae kwamba yeye, tunasimwambie Yesu kwamba Baba hayupo, na yeye huyo Baba ni nafsi inayojitegemea, inayotenda, inayoamua na iliyopo. Sio, hauwezi kusema Baba hayupo. Na pia mwana, tusifikiri kwamba ni mtu tu. Yesu sio mtu tu, ni Mungu pia, na yeye anajiita kwamba yeye na Baba ni mmoja, lakini yeye siye Baba. Ingawa ni mmoja, yeye siye Baba, ni nafsi yake mwenyewe. Na unasikia anaongea na Baba, namsikia Baba anaongea, sio Yesu anajiongelea mwenyewe. Hata pale alipobatizwa, hata pale mlimani, unasikia sauti ya Baba inasema, huyu mwanangu mpendwa, napendezwa naye. Hizi nafsi mbili ni tofauti, lakini Yesu mwenyewe anajieleza mwenyewe, au umpinge, na hakuna aliyempinga kati ya Wayahudi waliomsikiliza mahalaiki ya watu. Kila mara alisema mimi na Baba ni mmoja. Anasema kile ambacho Baba hapendi mimi pia hawezi kupenda yeye. Mimi na Baba ni wamoja, yaliyo ya Baba ni yangu na yaliyo yangu ni ya Baba. Tayari ni nafsi mbili, lakini anasema ni mmoja. Yeye anasema ni mmoja, na hatuwezi kumpinga. Tutampinga wewe ulifika mbinguni? Hakuna anayepinga hilo, asiyoamini hilo, anamwambia Yesu ni Mungu. Yesu anadanganya kwamba yeye ni Mungu. Hapana, anasema yeye Yesu. Kwanza tunamwamini Yesu, ni cha kwanza. Kama unamwamini Yesu na alichosema na nafsi yake, basi tunaamini yote aliyosema. Huwezi kumwamini Yesu nusu. Hapana, tunamwamini kikamilifu. Kwa hiyo aliyosema, yale maneno yake na kauli zake zinatueleza kwamba anaye Baba aliyemtuma ni nafsi nyingine, lakini yeye mwenyewe anajibainisha kwamba yeye na Baba ni wamoja, yaliyo ya Baba ni yangu. Yes. Na kwa hiyo yeye na Baba wanashiriki umungu, wanashiriki umungu mmoja. Hakusema kuna miungu mingi, hata yeye hajasema yeye ni Mungu, anasema yeye Baba ni Mungu na yeye mwenyewe anajiita Mungu pia. Alafu anatuambia kuna Roho, Roho Mtakatifu ambaye atakuja, na yeye anatuambia yote alionayo ni yake, anatoka kwake, anatoka kwa Baba. Anamwambia, anasema naenda kumwambia Baba tume tumtume huyu Roho. Kwa hiyo ni kutoka kwa Baba na kutoka kwake. Anayoyasema ni yale yale Yesu aliyosema. Na sasa yeye huyo Roho ni Mungu pia, kwa kuwa anatoka kwa Baba kama Kristo alivyotoka kwa Baba, na atakachofundisha ni kile Yesu alichosema, na atafunua mengine ambayo ameyafunua katika historia ya kanisa. Kuna mambo mengi Yesu hakusema, lakini anamwambia kwa sasa hamtastahili, hamtastahimili, hamtaweza kuelewa yote, lakini anakuja na yote anayowaambia ametoa kwangu. Sasa kule mwaka mfupi, muda mfupi aliokaa hapa duniani ni miaka 3, haikutosha, watu wangekuwa too much. Na kwa hiyo atakuja atakayekaa nanyi mpaka nitakaporudi. Huyu atawafundisha na atawafafanulia yale niliyosema, na yale ambayo yako nyuma ya yale niliyosema ataweka wazi mbele yenu. Na huyu atakachosema ni kutoka kwangu na kutoka kwa Baba, kwa kuwa ametumwa na Baba pia kwa idhini ya Mwana. Kwa hiyo ushirika wa hawa watatu, nafsi tatu tofauti. Roho Mtakatifu sio Yesu.
Roho Mtakatifu sio baba. Kwa hiyo hizi nafsi tatu tusifikiri kwamba tuna akili yetu. Kwa nini tunajiona kwamba tuna uwezo sana? You see, niliwaambieni Mungu yuko nje ya wakati, is outside time, hatawaliwi na muda. Sisi tunahitaji kufikiria katika muda, yeye hayupo. Hatuwezi kuelewa umilele. Milele ni we are within this, yani ile tunaita ni wimbi la nyakati, yeye hayupo, ni nje. Sasa kuelewa, mimi sielewi kwa shida ya watu, watu wanafikiri Mungu ni mtu, wanamweka kwenye mawazo ya kibinadamu, kumbe haiwezekani. We are only ni kiumbe kidogo sana, naishi miaka 80 kama una bahati, lakini vitu vilikuwa kiasi kwamba we cannot know it. Hatuwezi. Mimi sina shida hiyo. Tatizo la watu ni ukosefu wa imani. Wanataka kumweka Mungu kwenye sayansi, na ukimweka Mungu katika sayansi sio Mungu, sio Mungu. Ukimwelewa Mungu sio Mungu. Wewe na mimi nikijaribu kumwelewa Mungu, huyo sio Mungu. Nachora picha yangu, nataka aingie katika ulimwengu wangu niweze kumwelewa na kumtawala. Haiwezekani eh. Yaani haiwezekani kabisa. Kama wewe humwelewi baba yako, kama wewe humwelewi mama yako, mtoto hawezi kuelewa mama. We are still bado hata sisi binadamu hapa duniani humwelewi ndugu yako. Nimeshasema ukichukua, nenda uchukue muda umwangalie mtu fulani, rafiki yako, ndugu yako, baba yako, mama yako, utadhubutu kusema unamfahamu? Sisi tunaangaliana hapa, we are still finite creature, ni viumbe vidogo sana, lakini hatujua. Hata mimi sijielewi fumbo langu la mtu anaitwa William ndani mwangu sijielewi. Beyond, I don't know who I am. Mtu ni mimi, Bwana. Kwa sababu hiyo, kama sisi tunashindwa kuelewa sisi, kama sisi hatuwezi kuelewa kila kitu, na unataka kumwelewa Mungu, wewe unajua kitu gani kuhusu sayansi hizi za binadamu? Sasa najua tu kaubongo ketu kanajua sehemu kidogo sana cha ulimwengu huu. Wewe unajua kitu ulicho hapa chini, you need time. Kwa hiyo muda, tuko katika muda, unaelewa kilichoko angani. Kila siku anashangaa, nyota hii hata kujua kama hivi, kwani imejitokeza ghafla? Ilikuwepo, lakini hatukuifahamu because we are limited by time. Tumewekewa mipaka na muda, time, na sisi ni finite, maanake tuna mwanzo na mwisho, na kwa hiyo tunaelewa kitu kilicho katika uwanja wetu wa ubinadamu wetu, wa kiumbe wetu, uumbwaji wetu. Kitu kilicho nje ya hicho hatuwezi kuelewa. Sasa Mungu alikuwepo kabla ya nyakati na akaendelea kuwepo milele yote. Hatuwezi hatuelewi. Sasa kama hatuelewi hata hilo, taelewaje ndani ya Mungu? Na mimi hata mwenyewe sielewi, sielewi why do I do what I do? Kwa nini nafanya ninachofanya? Tunaweza kukaa chini tukamsikia, naweza kukaa chini na hii tangu zamani, naweza kukaa chini ukakaa hapa ukajaribu kumchambua mwanadamu kuwa ni fumbo pia, fumbo pia. Sasa unaweza kusema unajielewa, huo ni uongo, kwa sababu hata mtoto anapozaliwa unamshangaa tena, imekuwaje fumbo hili, au jinsi anavyoendelea kukua kuwa tofauti, anabadilika. Mwanadamu anabadilika. Mimi unakutana na mtu hivi alikuwa mdogo namna hii, sisi walimu wengine na nini, na alikuwa mdogo hivi, Baada ya miaka 20 unashangaa ni yule, hujamfahamu hata yule, the potential which was in him, kile kilichokuwa ndani hata hatukielewi. Kama tungeweza kujielewa sisi wenyewe, labda ingekuwa nafasi nzuri, lakini hata saikolojia moja anaeleza wewe uko hivi, wewe uko hivi, na mtu anakueleza wewe, anasema wewe uko hivi, wewe uko hivi, unasema hata huyo anifahamu. Hata angeeleza namna gani, anaweza kugusa mambo kadhaa ambayo yeye anayaona from outside, kutoka nje anayaona. Labda nguo zako anazisema huyu anapenda nguo za namna hii, alafu anasema huyu ni anapenda kinywaji cha namna hii. Ni limited kwa ile, lakini kesho anajua utafanya nini. Tena tuna mtu, sisi wenyewe hatujifahamu. Sembuse mwanadamu mwenzako unamwangalia hivi ni mystery. Mwanadamu anakuwa fumbo kwako tena. Kama mtu kama mzazi anaangalia mtoto aliyemzaa alimweka hapa, anapangusa kila kitu, anaosha, hawezi hata kufanya nini. Mwishoni anakuja kuwa kitu kikubwa, anakuwa na uwezo wa sasa tunatafuta kumfahamu Mungu. Watu hao wanaosema hivyo, kinachokosekana ndugu yangu ni zawadi ya imani. Na kwa kweli sisi wenyewe hatuwezi hata kuwasiliana sisi, hata hichi ninachosema. Kama huniamini, hata ninachosema ni bure. Msingi wa mawasiliano yetu yote ni imani, trust. We cannot, hatuwezi kuishi pamoja bila imani, kwa sababu hata ninachosema unasema sikusikii. Sasa siwezi kukulazimisha kwamba unasikia. Naweza kusema sielewa anasema nini. Kama hutaki hutaki. Hawa hiyo. Kwa hiyo ni fumbo. Sasa hata mtu akikwambia hapo nje kuna gari na wewe hutaki kumsikia, utaumwamini, atafanya nini akueleze kwamba hapo nje kuna gari? Si tupo huku ndani, utaweka macho kwa sababu we are only utachungulia. Mbona silioni? Naona baiskeli tu. That's only you can say. Lakini anakuambia hapana, kuna baiskeli hapa pia kuna gari na wewe ulioni. Kwa sababu sisi akili yetu inafuata milango ya fahamu ilionayo. Sasa Mungu haingii kwenye milango ya fahamu zetu. He is not an object of our senses. Hiyo kama Kiingereza hiki, manake Mungu haangukii kwenye ulimwengu wetu wa kutumia milango ya fahamu iliyo ni limited. Siwezi kuona pale Msamvu sasa hivi. Mmoja akiniambia kuna magari 1000 pale Msamvu, haiwezekani. Because of the experience, kwa kutokana na mangamuzi yangu au nilivyozoea, nikienda pale nakuta mabasi 10, sana sana mengi sana, taxi kadhaa pale. Lakini akija akisema pale Msamvu kuna magari 1000, mabasi 1000, utaamini au hapana? Namwambia umethibitishaje? Sasa Mungu athibitisha, na uthibitisho wetu ni kutumia milango ile ile ya fahamu ambayo macho, pua, kwa kushika ngozi, ndio milango yetu ya fahamu. Masikio tunayo, ulimi, ndio milango yetu ya fahamu, na hata ile tunaita imagination, mlango wa fahamu ambayo siku hizi wameongeza, ili kusema mitano, wengine wanasema sasa hivi ni 6. Kuhisi, hisia ni mlango mwingine. Sasa milango hiyo 6 au mitano ya fahamu haihusiani na Mungu. Mungu yuko nje ya hiyo milango yako, huwezi kuona, huwezi kumsikia kama yeye hajaruhusu. Na hata kama akizungumza, wewe lazima uamini yeye. Kwa hiyo msingi wake wote ni imani. Kama mimi ninavyozungumza na wewe, unajuaje kwamba mimi ni mbovu hapa? Kuna mwanafalsafa wale wanaitwa Sophists katika historia ya falsafa, walikuwa wanakataa. Jamaa unampa mkopo, hii mkopo wanaita mkopo umiza, sio inaitwaje, kausha damu.
Ni mikopo hiyo. Moja anakukopesha hiyo kausha damu yake sijui 200,000 3, anakukuta wiki ijayo, yes, deni langu mimi nitakuja kuchukua kila kitu nilichonacho, ni ushahidi sijui nini. Wewe unachukua watu huku ndani kwa sababu gani? Sasa sikia, huyu wale masofist walikuwa wanapelekwa mahakamani. Natoa mfano tu, anapelekwa mahakamani hao wanafalsafa hao, pelekwa mahakamani. Huyu jamaa bwana, nilimpa shati langu au nilimpa pesa zangu mwezi uliopita. Maana nafika pale mheshimiwa hakimu, yule mshangaa, huyu mtu sijamuona. Na yeye anasema ndio ni huyo. Sema mimi sikuwa na nguo hizi uliponipa, sikuwa mrefu namna hii, nilikuwa sina buti hizi tena. Angalia sasa hivi nina kidonda, nimefunga mguu. Sio huyo ulimpa wewe bwana. I'm different completely. Mimi si mtu mwingine. Simfahamu na hanifahamu, sijakutana naye. Ni mtu mwingine alikutana naye wiki iliyopita, umeshabadilika. Unataka kusema yale mabadiliko hayapo? Nauliza tu. Jamaa anasema sikuwa na nywele. Jamaa sasa hivi amefuga ndevu, ameacha na nywele zimekuwa kubwa kama za mama pale. Sasa anasema huyu sio Ngowi bana, niliyempa pesa sio huyu. Na anasema kweli mimi sikuwepo, is somebody else, is mistaken, amepata kichaa labda huyu jamaa. Hapa ni huyu bwana, mimi namfahamu. Sema unifahamu, hebu eleza yule uliyomfahamu. Hakuwa matata, ilikuwa relative tunaita hiyo certificate, na ilikuwa matatizo kwenye mahakama za masofisi hawa. Sema sio mimi. The person you met yesterday hakuwa anakohoa, sasa anakohoa. Unaona? Kwa hiyo anakataa. Mtoto unampa kitu miaka 20 iliyopita, sasa hivi amekuwa mtu sauti mabalika, amekuwa misuli. Ulimpa mtoto ambaye ni wa kiume kwa mfano, alikuwa mfupi mwenye labda mita moja na kidogo au mita 1 futi 4, mtoto mdogo. Sasa unakuta mtu mwenye futi 6 6, jana misuli imetuna, kifua hicho, mandevu mpaka hapa, alafu namwambia wewe, deni langu nakudai deni langu. Huku nilikupa deni langu mwaka wa tuseme mfano tu mwaka 2000, sema 2000. Huyu jamaa anakichaa mimi, unaniona mimi kwanza mimi sielewi hata mimi ni mtu tukapime bana, tukapime. Siku hizi watatumia DNA na jamaa atakataa, sio yangu hiyo DNA unaniambia ni ya kwako, mnaenda kuchanganya huko, mnasema ni ya kwangu. Vita. Kwa hiyo, kwa sababu gani? Kitu cha maana ni kujua kwamba mwanadamu anaendana na nyakati, is a temporal creature, na ili kuweza kuwasiliana ni lazima kuwepo imani kwamba huyu ni huyu, na yeye akubali wewe upo. And I can say I was not there, sio mimi, ndio sophism inaitwa. Sasa kama wa kule mahakamani naweza kukataa kata kata kwamba ni huyu. Wakati aliponipa alipima DNA, alipima urefu wangu, uzito wangu na structure nilionayo tofauti. Miaka 10 na mimi nilikuwa navaa shati la so wala sio mimi, ni mtu alikuwa navaa shati kiasi fulani. Kwanza wakati ule shilingi ilikuwa shilingi ngapi? Shilingi ilikuwa na value gani? Ilikuwa ni shilingi moja dola, shilingi moja tuseme, shilingi dola ilikuwa shilingi elfu laki moja, hapana, 1,000. Sasa hivi dola bana ni shilingi 2,600. Sasa anasema hajanipa hela, hajanipa hela. Sasa hiyo ni mwanadamu kwa mwanadamu, naweza kuwa malumbano makubwa to prove that the man you saw yesterday is the same today, not the same.
Sio yule yule niliyokuona jana, sio yule yule Jumapili tulikuwa hapa. Naweza kukataa mimi sikuwepo, alikuwa kwa mtu mwingine, labda anafanana na mimi, lakini sio mimi, kwa sababu leo mimi wa leo nina kilo 92. Yule aliyekuwa hapo Jumapili alikuwa na kilo 80 na 91 point. Kumbe nimekula majimbi na nini, nimeongezeka. Wafalsafa wanapinga ili kuonyesha nini? Kwamba sisi tuna change, we are subject to change. Sisi ni viumbe vinavyobadilika. Mungu habadiliki milele yote, ni yule yule. Na sasa hata picha za namna hiyo hatuwezi kuzielewa. Mungu asiyebadilika milele, anayebaki yule yule. Sisi tunabadilika, tunaongezeka akili, tunasoma vitu, tunaona vitu vipya, tunaongezeka, tunakuwa, alafu tunasinyaa, tunakwenda. Sasa hiyo haiko, Mungu hayupo katika ulimwengu huu wa mwanadamu, ni nje. Tunasembuse sasa natafuta kumfahamu Mungu kama umfahamu mwanadamu, na anaweza kukukatalia kwamba sio yeye, kwani anabadilika. He is subject to change. Mungu habadiliki. Kwa hiyo sasa kama sisi tunashindwa kuelewa na kupatana kwamba mimi ni yule yule, sembuse tunatafuta kumjua Mungu, tatizo tunaweza kukubali mimi kama nakuamini, kama kuna trust, hata kunisikiliza kwamba unanisikiliza ni kitu kinachotakiwa. Hata mawasiliano yote kati yetu, napiga simu, unajuaje kwamba anayepokea ni yeye? Kuna picha moja wanachekesha hao watu waigizaji, alikuwa anamsema baba mkwe wake, huyu mzee bwana nakula mno, tangu mlete hapa nimepata hasara. Wanasikiliza kwenye YouTube, nifurahi sana. Sasa yule alimpigia rafiki yake, sijui ni shemeji au nani. Sasa kuna ni, au ni jo ana, ni kaka wa huyo mke wake, mwambia yule mzee, mbona mchukui bana, yuko hapa kwangu tangu aje hapa napata hasara, anakula vibaya sana, napika chakula hashibi. Anamsema kumbe yule kijana shemeji yake, yeye ameenda bafu, ameacha simu pale na baba ameshaenda nyumbani kule, lakini anaenda na kurudi, tarudi jioni. Ndiye aliyepokea. Nasemaje? Ni nani wewe? Nasikia. Nasema mimi hapo rafiki yangu wewe. Wanajua ni marafiki na sauti yake naijua. Baada ya kusema hayo na kumsema yule mzee, akasema yeye hayupo. Ni nani anayepokea sasa? Akasema ni ndio mimi mzee fulani. Jamaa alikosa raha, sasa nimeshapoteza mkwe hapo, kwa mali yangu imeshakuwa mbaya. Ana panic vibaya sana, kwa sababu aliyemsema yule mzee vibaya sana, ni mlafi, ni mlevi, nimenunua bia hapa, sanduku moja limeshaisha bwana, hasara tu. Mzee anasikiliza tu, kwa sababu utajuaje anayepokea ni yule unayemlenga? Trust. Pia katika kumjua Mungu hahitaji imani, kwa sababu hatumuoni, hatumuelewi, hatuwezi kumtambua. Sasa yeye ndiye amejifunua kwetu, utamkataliaje na hujafika mbinguni wewe? Sasa wengi tunamkataa Mungu kwa sababu tunamtaka kumweka kwenye sayansi yetu, katika uzio wetu wa muda, watu wa muda. Mungu hayupo huwa pale. Usitafute kumfahamu Mungu kwa akili yetu ndogo kama ya kuku, ndogo sana. It's really, hata ukiangalia creation, mimi hata nirudie mara ngapi, yaani creation inakuonyesha tu kwamba jinsi tulivyo kama punje ya hata chembe ya udongo, ile chembe ya udongo, kwa udongo, alafu napima ile nuclei yake, nucleus yake ndogo sana. Sasa brain yetu na kumjua Mungu aliumba universe, sio dunia, universe ni kubwa. Dunia yetu nisema, ukiangalia haipo. Najua kwa mfano ramani ya dunia, Huwezi kuona kisiwa cha Mafia, lakini kisiwa kipo, kimekaa pale, kina zaidi ya kilomita 80 au 90 hivi urefu Mafia, lakini kwenye ramani ya dunia Zanzibar haiwezekani kuiona, Seychelles haionekani, Mauritius haionekani, Mafia tena na visiwa hapa Lake Victoria viko zaidi ya visiwa ngapi? 8 au tisa, viko vingi visiwa, sio 17 huko ndani ya Lake Victoria, mali ya Tanzania. Ramani ya Tanzania umeona tunaweka vipo, kwa sababu ni vidogo sana ukilinganisha proportionate to the whole country Tanzania. Kile hakionekani kama angechora kijiji cha Marangu, haiwezekani. Ni mfano huo. Sasa sisi kijiji cha Marangu, kama siafu anayetembea hapa kwenye kidole, atazunguka hapa we, atazunguka hapa we, yeye anaona anajua kila kitu na anataka kujua Ngowi yukoje. Akipanda mpaka hapa anadondoka na au unampunguza atatoka na chapa na kera. Sasa sisi tuko hivyo, and yet people they argue Mungu hayupo, sababu siafu pale anajua kidole. That's where we go around. That's the location we are. We are so tiny, tuko wadogo kiasi kwamba tusijaribu. Mungu anajitambulisha kwetu na ni lazima tumwamini. Kwa hiyo tunabaki pale pale kwamba Mungu ni fumbo kwetu, kwa sababu sisi hatuna uwezo. Tukimtambua Mungu tutakuwa kama yeye. Hata mbinguni nimesema hatutamjua Mungu. Hata walioko mbinguni wanamshangaa. He still remains a mystery for them. Ndio hilo tu. Kwa hiyo huyo anayekwambia Mungu watatu, Mungu mmoja na nafsi tatu, imekuwaje? Imekuwaje? Mbona nauliza tu, mwanga ni moto na joto ni mwanga, lakini viko kwenye mshumaa. Ukiwaka hapa unatoa mwanga, unatoa joto, unatoa ile flames, ile moto wenyewe. Ni vitu vitatu vipo katika huu moto, ni sawa vyote, lakini kitu kimoja ndio kwenye kitu kimoja, na hakuna mwanga bila ule moto, na hakuna joto bila niko yoyo. Kwa hiyo vyote hivi pamoja ndio tunaita ni moto, tunaita moto, yaani vyote moto. Kuna flames, yani ni miali yake, kuna mwanga na una joto, ndio moto. Sasa mtu akisema ndio, mtu akiuliza mwanga unatokana na nini? Kwa moto, kwa moto pale mwanga mkubwa sana, but ile mwanga sio ule moto, lakini mwanga pia ni sehemu ya moto, kwa sababu unatokana nayo. Na tukiuta joto, kuna kitu kinawaka hapo, ni sehemu ya ule moto, eh? Alafu joto sio mwanga. Sasa unasikia joto hapo, umeshasikia mwanga, umeshasikia ushaona miali ya moto, ile miali yenyewe, alafu umeona umepata joto. They are not the same thing but they come from the same thing. Kitu kimoja tunatoa hayo. Sasa Mungu ni hii ni mfano. Mungu ni mmoja, one. Ndani mwake kuna Baba, labda ndio lile ule mkaa unaoungua. Baba ndio origin ya kila kitu, ni moto wenyewe, lakini ndani mwake kuna mwali ule unaotoka, yaani mwanga. Ni Roho Mtakatifu. Mfano tu, natoa mfano. Kuna ile joto, labda ndiyo nafsi ya pili, Kristo, lakini inatoka katika Mungu mmoja, ile kichwa Baba, moto.
Mwali wenyewe sio moto, joto sio moto. Joto linaweza kutoka mahali pengine. You can create moto kwa friction, sio kwa kusugua kitu unatoka joto, na hiyo huwezi kusema ni moto. Lakini kwa kuchukua huo mfano wa namna hiyo, tunaweza kuelewa Mungu anaposema na Yesu anapotueleza na Ufunuo unapotueleza kwamba Mungu ana nafsi tatu. Kwa nini tunaamini kwamba haya yote yanatoka kwa moto ule ule? Tusimwamini Mungu kwamba na vinatofautiana, lakini haviwezi kuwepo bila kuwa pamoja. Hatuwezi kuwa na moto kama hauna mwanga. Moto hauwezi, you can't. Hatuwezi kuwa joto lile haliwezi kuwepo kama hakuna moto, na ule mwali, the flames, ile flames haziwezi kuwepo bila kuwa na moto. Sasa tunakataaje Mungu mmoja kwenye nafsi tatu? Na kila mmoja kina uwezo wa kutenda mambo independently. Joto lina uwezo wa kufanya kazi yake, labda hata kuchemsha vitu, lakini sio ile mwanga. Mwanga hauchemshi au mwanga una yeah, manake natoa mfano tu, ni mfano ambapo sio, hauwezi kuwa perfect, ni mfano sio kamili, ni mfano tu wa kuweza kujaribu kuelewa ili fumbo na ukubwa wake, kwamba Mungu ni asili moja, ni asili tunaita divine nature, alafu asili moja ndio moto, lakini ndani ya ule moto, ile asili ya ile umoto wake ndio Baba, na ndani yake sasa na kuwe zile ambao kuna nature ya ile ya umungu inajionyesha katika, au sikujionyesha tu, inashiriki katika ulimwengu kama joto Kristo, kama mwanga Roho Mtakatifu. Ndani wote Mungu mmoja, hakuna miungu miwili, hakuna mioto miwili, moto mmoja tu. Na hiyo Mungu ni mmoja, ndio tunaita nature, divine nature, nature moja, lakini kuna nafsi hizi, hiyo ni nafsi tatu ambazo zinajitegemea, lakini sio hazitenganishwi na ule moto. Ukizima moto hakuna vitu vingi. Hamna. Lakini bahati nzuri Mungu hafi. Kwa hiyo Kristo hafi na Roho Mtakatifu hafi, kwa sababu wanashiriki ule moto, ule umoto. Ndio hiyo tunaweza kujitambulisha. Kwa nini unakataa kwamba ndani ya ule moto kuna joto ambalo ni huru kabisa, limetoka katika ule moto, lakini sio huwezi kusema joto ni moto. Kwa hiyo Baba sio mwana, ana kazi nyingine. Baba ni asili, tunaita origin. Baba ni asili na tunaita the Godhead, ndio anayepeleka, anatuma. Alimtuma mwana, alimtuma Roho Mtakatifu. Ndiyo asili, moto. That what makes, that is the divinity, the deity, the nature of God. Ndio ni moto, tunachoita moto. Natoa mfano tu huo, ni mfano, si kwamba hata hiyo inaweza kustahimili fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo hili ni kubwa mno, lakini nataka kusema tu katika kujitahidi kuelewa kidogo katika ni ambit in our defined nature, yaani yetu sisi kama binadamu ambao ni finite, tunaweza kuelewa tu labda kwa mfano huu tusaidie tu. Fumbo hili ni takatifu na la tisha. You cannot understand. Mimi sielewi, mimi nimeangalia mengi, haiwezi kuelewa. Na mtu anayejidai anafafanua fumbo la Utatu Mtakatifu kwa kweli ni mtu ambaye bado akili yake ndogo sana, maanake hajajua complications zilizopo ndani. Mwishoni tunainamisha kichwa na kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kuangalia pia mimi ni kiumbe kitu ambacho nimesema ni mfano wa pale Marangu umechora katika ramani ya Tanzania. Hakuna mtu ataonyesha hiyo. Wataandika hata wangeni wana katika ramani zile Kabisa kisiwa kama cha Zanzibar huwa kinapeleka, wanaweka mshale pale kusema there is an island here, kuna kisiwa hapa, kuna kisiwa hapa. Tanzania tuna visiwa sio tu Mafia pale, tuna visiwa vinne, lakini havionekani kwenye hata majina, pengine sisi hatujui majina yake. Kuna visiwa pale Zanzibar. Tumesikia Mwinyi alikodisha baadhi ya visiwa, hamkusikia? Ikaleta matata. Mbona mmekaa kimya? Kuna matata. Mwinyi huyu Mwinyi, Rais Mwinyi alipata matatizo na Wazanzibari huko, alikodisha visiwa wakajenga mahoteli na nini, sio Unguja, sio Pemba, kuna visiwa pale zaidi ya 9, lakini hatuvijui vipo. Hapa Dar es Salaam kuna visiwa vingapi? Nani amekaa mzaliwa hapa? Hapa Dar es Salaam kuna visiwa zaidi ya 5. Kisiwa manake kutoka hapa mpaka barabara kuu, ardhi imepanda juu, ni kisiwa. Huwezi kusema hakipo. Na pale watu wamejenga hoteli, watu wa Ethiopia na wa Somalia walikuwa wanaenda kwenye kisiwa kilicho karibu na Tanga pale, wanajificha kwenye ile miombo kule na nini, walikuwa wanajificha kule. Sasa wamepeleka maaskari huko, hawaonekani tena kwa wingi kama walivyokuwa wanakuja kutoka Kenya hapo Mombasa, wanaenda kwenye hicho kisiwa kiko hapo Tanga, wanakuja wana mitumbwi wanaingia Tanga. Walifikiri watapita kwenye nini, kumbe ni pale kwenye kisiwa ndio walikuwa wanaenda, wameshakigundua kisiwa kile ni mali ya Tanzania, lakini kwenye ramani hakionekani kwa sababu ni kisiwa kama hapa Kola. What is that? Kola utachora vingapi? Kwa hiyo ni mfano tu sisi na Mungu kumjaribu kuketi, mtu anataka, can you define God? To be stupid and even ajabu sana. Mwanadamu anadhubutu kufahamu hivyo, hata mimi nifunge mdomo, sababu hata najaribu kufua, asiwezi kuelewa. Mimi tu najua namwamini Yesu, namwamini Biblia iliyojifunua, kwa sababu ndio chemchemi ya imani yetu. Mimi ninachosali kila siku mpaka saa ya kufa, naomba Mungu azidi kunipa imani, kuniimarisha imani. Sina kitu kingine, imani. Sasa what you are doing here na tunachojadili kwa sababu ya imani tu, na imani ni zawadi ya kimungu, ni fadhila ya kimungu. Imani, matumaini na mapendo. Ndugu yangu, unaweza kupoteza imani hata katika uzee wako. Nimeona mengi mimi. Wengi sisi hapa wengine tuna umri mkubwa wa kutosha, na watu wanapoteza imani saa ya kufa. Nimeona, nimeshtuka, mmoja amenifukuza na kunitukana vibaya sana, amekataa kabisa. Mmoja amepoteza hope, matumaini. Salini kila siku kwa ajili ya hayo matatu, usije ukapotea hapo. Unafikiri unajiamini sana, mimi I very intelligent, I understand, yo, nimeelewa. Hakuna hivi, havieleweki. Watu kama mtoto mdogo, na Yesu alituambia hivyo, tuwe watoto wadogo. Na ukuwa utoto, mtoto anaamini kwamba baba yake ndio gwiji na ndio lenye nguvu kuliko wote duniani, kumbe hamna kitu. Anakuja kukutana, lakini usipende kuona baba yako anapigwa mahali. Naumiza sana kwa mtoto, kwa sababu anaamini the sole protector, na hakuna anaweza kunguruma pale nyumbani baba. Baba ni protector of the family. Sasa akikuta unapigwa mahali, kwa hiyo wazee wetu kule nyumbani anakunywa pombe huko, akijua kwamba ni karibu sana na klabu, anakuwa mpole kama karibu kama kile klabu iko karibu na nyumbani, anakuwa mpole kama kondoo, asilete ugomvi pale kusudi watoto wasione anapigwa. Lakini akiwa mbali huko, ngumi zinapigwa na anapigwa, anatoka huko anakimbia, sawa. Lakini watoto wasione wewe unakimbia mbele ya wanaume wengine, disaster. Hiyo ni imani ya mtoto. Sisi tunaambia tu watoto tumwamini Mungu na kauli zake na matendo yake na yote anayotujalia tuamini. Hiyo imani ibaki nasi mpaka siku unapotetereka, hata yote uliyokuwa umefundishwa, yote uliyosoma yanapotea, hayana maana. Na nimeona mimi mwenyewe Na yule alikufa, sielewi, Mungu anajua yote, yeye amemuumba, anajua namna atakapomhukumu, lakini alikataa kabisa kusikia mambo ya sakramenti. Anasema Mungu gani, Mungu gani? Lakini anakufa. Nimeondoka, nimerudi, nimekuta ameshakauka. Yes, mimi nilikuwa chaplain miaka kadhaa. Hayo nasema kitu ambayo nimeona, nimeshtuka, kimenishtua, nikasema Mungu, naomba usiniache, naomba usiniache, uniimarishe katika imani, hata kama nimekosa namna gani, mdhambi wa kunyongwa, unipe imani, matumaini mapya, sababu ni zawadi zake. Na mimi nilikuwa nazungumza hapa, mimi nimekaa huko nje, nchi mbalimbali, kwa Mungu amenipa bahati hiyo. Nimekaa Uarabuni huku, nimekaa na Wahindi mahali sehemu fulani fulani huko na huko. Hivi nikasema kama ningezaliwa Misri ningekuwa labda wa Misri, hapana, ningezaliwa Uarabuni huko nimekwenda huko Kuwait au hata Sharjah kule United Arab Emirates, ningezaliwa kule visiwa hivyo au mabara hayo ya Asia, singekuwa Mkatoliki. Ningezaliwa China, very narrowly ningekuwa Mkatoliki au Mkristo. Lakini nimezaliwa kwenye familia, ningezaliwa nchi fulani kama Ujerumani, bahati bahati halahala, labda ningekuwa Mluteri. Lakini nilizaliwa tena pale kwangu, na rafiki yangu hapa yuko hapa hapa. Pale kwetu tumegawanyika kabisa, familia yangu, ukoo wangu umegawanyika mara mbili, nusu ni Waluteri na nusu ni Wakatoliki. Wazee wetu walikuwa wasalimiani, kumbe hapa na wale kweli walikuwa hivyo. Sasa mimi nilikuwa mdogo, nakuwa tu nasema wamekosa ni baba alikuwa anasema yale ni majinga yale, mapadri wao tunakunywa nao pombe huko. Unaona hii nawaambieni wale rafiki zangu wanaoomba sana. Walikuwa wazee walikuwa na dharau, wanasema wanaoa na mke wake si huyo hapa. Kiongozi wa dini yule padri, mapadri wetu wana ni watu wa Mungu wale, akinyosha mkono unakufa. Sasa hivi na mapadri wanapigana vilabuni, lakini bado usinisikilize seminari wangu, lakini tumeharibika kweli, lakini walikuwa wanaamini. Sasa kama ningezaliwa upande mwingine wa mto ningekuwa Mluteri. Sasa nikazaliwa upande mwingine wa mashariki wa ule mto, ningekuwa Mkatoliki. It's a gift from God kwamba nimekuwa Mkatoliki, ni zawadi. Kwa hiyo usifikiri kwamba nyinyi mna akili sana, kwa hiyo mmemchagua Mungu. Nobody selected me or chose me. It is I who chose you. Mimi ndio nimewachagua, sio nyinyi. Hata aliwaambia mitume. Kwa hiyo hata sisi tulivyo Wakatoliki, alafu wengine tumekuwa watu wa ndoa ya Kikatoliki, alafu wengine tumekuwa walimu wa dini, wengine tumekuwa waseminari na baadaye watawa, tumekuwa makasisi, tumekuwa maaskofu, tumekuwa whatever you go, utaenda huko unakwenda. Hiyo ni zawadi tu, na ukija hapa piga goti, sema kwanza shukrani, alafu useme yale unayotaka kusema. Basi hiyo tunaweza kumshukuru Mungu kwa kutupa imani. Nimeona mmoja alikuwa anakufa huko Bologna, ilikuwa hospitali kubwa kabisa ya ghorofa 16. Bana pakule kwa nasoma misa, nasikia sala ya mzee mmoja, grazie Signore per darmi la fede. La fede. Kila siku alikuwa anakuja na alikuwa na miaka 90 na kitu, yaani ni mgonjwa mgonjwa, lakini anakuja misa. Misa nilikuwa nakwenda pale saa 1:30, saa 1:30. Inanigonga. Yule mzee ana Na wale watu wanasali kweli, it's not, sio kuigiza. Naona anasema asante Mungu kwa kunifanya niwe Mkatoliki kwa imani hii. Sasa nakuja kupokea mwili na damu ya Kristo. Ndio sasa, asante, asante. Na mzee huyo, mzee sana kweli, sio kama alikuwa na miwani imeshapinda imekwenda hivi, lakini anasali, akasema hii ndio ilikuwa sala yangu mpaka mdomo huu. Lakini ndio hiyo sala muhimu kweli, kushukuru hata katika mateso, hata katika shida, kumshukuru Mungu kwa sababu amekupa nafasi ya kutumikia. Pengine asingekupa ile nafasi, pengine ungejidaidai na kuwa mtu mwingine, pengine mtu ana ndio Francis na hata Paulo anasema nimemuomba Mungu aniondolee hii kitu kinaniuma uma kila siku. Anasema ile, anasema ni mwiba, sio Paulo anasema mwiba, ameomba uondolewe, hakuna huo ni wa kukudispute. Basi amebaki nao mpaka kufa. Sasa sisi tukipata shida kidogo tu tunaanza hata kutia shida au kudauti imani. Jamani, kwetu sisi ni kuomba imani, na hili fumbo tukubali kwamba ni zawadi, kuwa na imani katika Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, kwa sababu wengine hawapati zawadi, na hata ukimweleza na usijaribu kumweleza kwa hii mifano niliyotoa hapa ya moto na nini, it's only a metaphor, yani ni kitu tu cha kutusaidia, lakini hatuwezi kumwelewa Mungu au kumfahamu, haiwezekani, because the day you say you know God, you are God yourself. Baba, nimetoa mfano sisi, mtu anakuja kunieleza ngoo yuko hivi na hivi, namwambia hapana, hii siko kama unavyoeleza. Andika peji kitabu kizima, namweleza ngoo, mwishoni nakuja anasema hata mimi sikubaliana na hayo, mimi sio hivyo nilivyo, kwamba na mguu yuko umepinda hivi na nini, hata mimi huyu mjamani fahamu. Anaandika vitu vyake, ndoto zake, kwa sababu mimi ndani mwangu hanijui. Sasa Mungu tunaweza kumprobe, kumwingia ndani? Haiwezekani. Acha tuache hii mambo ya kuinflated kind of thinking that man is capable of knowing God. Tangu zamani imeandikwa Sacra Mistero na inaandikwa Santissima Mistero au Santissimo Mistero, manake fumbo kuu lililo takatifu lililo fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndio wanasema Latin Santissimo Mistero. Kwa hiyo tusidhani mimi nimekubali, na baada ya kusoma miaka mingi sasa it's waning out, nimeona sana because God is demanding that we go to him as children. Mungu anatudai tuende kwake kama watoto, watoto wadogo wachanga, wanaita tena, sio watoto wadogo. Neno linalotumika ni wale wanaonyonya, sisi tunahitaji babies, that's the name, sio children. No, tuna water down that. Katika lugha ya Kigiriki ana neftes ni watoto wale wanaonyonya, babies. That's what God wants us. And Christ told us we should be babies. Anawasema ile sura ya 11 ya Injili ya Mathayo aya ya 27 mpaka 30, anasema anamtukuza Mungu na kumsifu Mungu kwa kuwa amewaficha wale wenye kujiona wana akili na amewafunulia watoto wanaonyonya, babies. Kwa hiyo hilo ndio fumbo, bali hili. Kuna swali lingine jameni, tumeeleza ninavyoona tu is the pain of trying to define God is futile. Ni upumbavu tu. Mtu anasikiliza anacheka, na yeye anacheka kwenye kiti chake cha enzi. Huyu sisimizi anaeleza sasa tuna akili ndogo sana, unafikiri we are within the limit of time.
We are temporal creatures, we are finite creatures. How can you define that which is infinite, that which is eternal? Huwezi, ni kujidanganya. Hata ungekuwa na akili namna gani. Kitu kimoja kilikuwa kinakaa kwenye kiti pale, yule physicist wa huko Uingereza anasema Mungu hayupo, na wakati wa kufa amesema perhaps he is there. Yeye yule akufa miaka 5 iliyopita, yule bwana alikuwa anajiita atheist, lakini wakati wa kufa anasema Mungu nisaidie. Na hakuwa huyo anamfahamu rafiki yake mmoja sema mtu wa sayansi, but mwishoni amesurrender because hata yeye mwenyewe hajifahamu kwa nini amepinda namna ile na hawezi kuamka, mikono haipo, lakini ana uwezo wa kufikiri haraka sana na kwa juu sana, lakini alikuwa hivyo. Why? He's a mystery himself. So, mambo hayo yeye mwenyewe hajifahamu, alafu anajaribu kumtafuta. Hata Mungu amejifunua, muamini, hata muamini Mungu, mimi sielewi. Alafu natafuta mwanadamu kwa akili yako eti umemwelewa yule aliyekuumba. Sielewi bwana. Yes, kuna swali? Ulikuwa na swali ndugu yangu? Kwani wanapangwa? Mbona alikuwepo Bwana? Nitoa mfano tu, sorry, ule wa moto. Ni lini moto unakuwepo bila joto au mwanga? Kuna wakati ni question of time. Na anafanya nini? Kwani alitaka kutungwa ni na mwanamke na Mungu? Kwamba Mungu ni mwanamume? Natoa mfano. Namna yao ya kufikiri bado wanafikiria katika ile uzio wa akili yetu ya kibinadamu, na tumweke Mungu katika category of a creature. God is beyond our imagination. Sasa ni lini moto ulikuwa unakuwepo? Moto upo. Ni lini mwanga unakuwepo? Unawaza hii njiti hiyo unaweka hapo, lini mwanga unakuwepo? Instant ile ile, sio? Na ndio moto wenyewe, otherwise hauna mwanga. Na lini joto? Wewe weka kibiriti hivi, weka kidole chako utasikia, kwa sababu moto na joto na mwanga ni instant, ni pale wapo. Mungu hakuna wakati ambapo hakuna roho. Mungu hakuna wakati ambapo kuna Kristo. Usome Yohane sura ya kwanza, hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa na Mungu, na hakuna kilichoumbwa ambacho hakuwepo neno. Maandiko Yohana anatueleza. Kwa hiyo hakuna amesema, na katika mafumbo haya yote hakuna wakati mmoja wapo hakuwepo. Wote walikuwepo, hata katika kutungwa mimba, ile annunciation, kutungwa mimba kwa Kristo ndani ya tumbo la Bikira Maria. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji na Baba ndiye anayeruhusu ifanyike. Ndiye anasema ifanyike. Theory. Na yule Kristo alikuwepo kabla, ndiye amekuja kuchukua nafasi ile, wamempa nafasi sasa. Kwa hiyo nafsi zote tatu zinahusika, lakini kwa upande wa wanadamu lazima tutafute namna ya kueleza hilo fumbo. Kwa hiyo tunasema Mungu Baba amemtuma Malaika Gabrieli aende kumtangazia Mama Maria kwamba mama, neema imejazwa ndani mwako, na sasa utapata mimba na utazaa mwana na jina lake hilo hilo, hizo sifa zile, na ataitwa mwana wa aliye juu. Sisi mwana wa aliye juu. Wakati ule instantly aliposema nitendee ulivyonena, Roho Mtakatifu ndiye amechukua pale pale wako. Kristo hawezi kusema kitu bila Roho. They are not independent. They are not separated. They are distinct but not separated. Ni lugha hiyo nimeshasema hapa mara nyingi. Wanatofautiana lakini hawatengani, na tunakiri kwenye imani, kanuni ya imani. Kwa hiyo wakati wa kuchukuliwa mimba, neno wa Mungu aliyefanya lile zoezi la kufunga mimba, whatever you call it, ni Roho. Wote wote walishiriki. Kwa hiyo ni sisi tunaweka within, ni sisi tunaweka katika mtiririko wa nyakati, wakati, kwa sababu hatuwezi hivyo. Tumeona tunaweka kila kitu kwenye wakati because we are within the circle of time. We are finite and our time is finite. Hatuwezi kufikiri chochote bila katika mpangilio wa muda. We cannot think it in eternity, kwa sababu eternity is beyond our, ni nje ya uzio wetu. Na kwa hiyo matendo haya tunavyoandika sisi, hatuwezi kuandika kimungu, hatuwezi kuingiza hilo fumbo pale na kujaribu kueleza jinsi ilivyofanyika, because we don't even know. It's a mystery again. Ni fumbo pia, ni fumbo la utendaji wa Mungu pia. Huyu mwanadamu atachukuaje mimba ya za muumba wake? Anatuona vichaa. Huyu muumba anakuja kukaa kwenye tumbo la kiumbe tena kinyomi, manake hakijulikani. Maria, she was a simple girl, 17 years old or 16. Alikuwa msichana mdogo, tena siku hizi angeshtakiwa. Mungu angeshtakiwa. Yeah, she was not yet at the age of wa kuwa mama. Alikuwa miaka 17, 16. No, but then wakati ule iliruhusiwa, ilianza miaka 14. Kwa hiyo alisubiri kidogo asije akahukumiwa na sisi. Lakini kwa sasa hivi Mungu angepelekwa mahakamani. Mungu. Maanake Maria alikuwa mdogo sana. She was so simple. Sielewi nisemeje, lakini ndio hivyo katika sayansi ya Biblia inatuambia huyu mama alikuwa na miaka 16 au 17 alipochukua mimba. Sasa mama huyu anasema, you can see the language is so simple, simjui mume. Hiki anasema basi itendeke. Ni sauti ya mtoto mdogo ambaye ni innocent, pure virgin. Hiyo akapata ile mimba. Sasa iliyofanyika, nani alimpa hiyo mimba? Mungu hakufanya sex na Maria. Please, tuondoe hiyo. Nishazungumza hapa mara nyingi. Hakuna tunaita gamo, yaani katika hakuna gamos, kuna divine gamos, manake hakuna harusi kama miungu ya kale ya Wayahudi, sio Wayahudi, ya Wagiriki na Warumi na wa Babiloni na Waasiria. Wa miungu yao ilikuwa inaoa, lakini katika Biblia Mungu sio kiumbe chenye mwili, na kwa hiyo hakiwezi haongezeki wala hapungui, ni wa milele na habadiliki, na hakuna Mungu hazai, anazaliwa katika umungu wake. Tunasema katika kanuni ya imani alizaliwa milele yote. Soma leo asubuhi kule. Sasa kwa hiyo ni ile emanation ya Mungu, hatujui, ni fumbo. Hata tunazungumzia mambo mengine tunajidai maneno mengi, alafu hakuna, tunabaki pale fumbo tu, isipokuwa Roho Mtakatifu hakuna wakati hakuwepo, ila katika kujifunua, kwa sababu sisi tunaendeshwa na nyakati na wakati, tunampa na wakati, atakuja kwa wakati. Sisi binadamu, ili tuweze kuelewa hivi Mungu it can be an instant, nukta, yote yametendeka, yote anaweza kufanya. Akifanya hivi, hakuna dunia, hakuna chochote that exists. Instant, manake hata nukta hapana, ni instant.
Anaweza kufuta kile kilicho, lakini anaruhusu muda. Hata sisi tunatenda dhambi na kutukana na kufanya mapumbavu gani, au hata kusali. He is the one who allows it, anaruhusu. He can, anaweza kuzima no. Akigeuka hivi, akija hivi, kumekwenda instant. Kwa hiyo sisi ndio tunaweka katika muda yale anayotenda Mungu, na yeye anaruhusu hilo kusudi sisi tuweze kuelewa. Kwa hiyo kuna muda wa kuja Roho Mtakatifu, anaturuhusu ili tuweze kugrasp, kuelewa kidogo kwamba ndani mwake kuna nafsi tatu. Muda wa kuzaliwa, lakini kumbe Kristo alikuwepo tangu milele yote. Ikafika wakati uliokutimia, na Yesu anasema saa yangu bado, na anatupa muda ili mafumbo haya tuyaweze kuyacheua na kuyaelewa, kwa sababu mafumbo haya ni ya imani, ni makubwa. Sasa kwa hiyo kuna muda alizaliwa. Roho Mtakatifu hajatangazwa, atakuja Pentekoste, tunapewa muda. Hata katika kutoka Agano la Kale yote alikuwa anasema kwa mafumbo. Ni baadaye wale walioandika Injili wanatafakari. Isaya alikuwa anazungumzia mateso ya Yesu. Kumbe yule Isaya pale anasema binti atakuwa mimba na atakayezaliwa ataitwa Emmanuel, Mungu katika Mungu. Hizi nimewaeleza namna Injili zilivyotungwa. Walikuja kutafakari juu ya maandishi, maandiko kutoka maandiko, manabii na Torati, jinsi zinavyozungumzia juu ya Yesu. Only baada ya tukio hili la ujio wa Yesu kuwepo kwa dunia. Sasa alipoondoka na kupaa mbinguni na kuketi kuume kwa Baba na kutuma Roho Mtakatifu, akasema kumbe Yoeli alikuwa anazungumzia Pentekoste kubwa hii. Kwa hiyo yote walianza kwenda kurudi nyuma na kuona yalitabiriwa wapi, yalisemwa wapi. Na Mungu amefanya hivyo kutupa muda, kwa sababu ni kama mtoto mdogo. Wewe umepata kitoto kidogo kichanga. Mimi naangalia dada zangu na mashemeji zangu, Mungu awabariki sana. Wananiletea baba, naenda kuwasalimia, nasikia oh, dada yako amepata mtoto, naenda pale, karibu father, karibu baba, karibu, na ananipa kitoto, nakiangalia kina miguu kule kinacheza cheza. Yes, jamani, msije mkadai mbele ya mama hapa, mheshimu sana. Oh. Nashika alafu namwangalia, na huyu itakuja kunguruma, kama ni msichana atakuja kurembuka pale, unashangaa ni kile kidudu nilichoshika. Mungu ni hivyo hivyo anatushika. Huwezi kuchukua dadangu, nikimwona nampa ugali nitamweka makofi, au nataka kuua mtoto sababu hajaweza kula. Paulo anasema nawapa vitu laini, maziwa na uji, bado hamwezi kula vitu vigumu. Wewe unampa kiazi mtoto, kula pumbafu wewe, na hawezi, mdomo hata hana meno, hana meno. Sasa utampaje nyama? Sasa Mungu anatuchukulia hivyo hivyo kama wazazi wetu walivyochukulia. As we grow, then tunapewa chakula kigumu zaidi. Hata madaktari wa manesi au watu wa nutritionist wanaoshughulikia afya ya watu anatuambia mtoto asipewe chochote miezi 6 au miezi ngapi, ni 6 sio? Na anywe tu maziwa ya mama. Can you imagine? Kwa sababu hiyo Mungu ametuchukulia hivyo mpaka kufika wakati utakapotimia anatoa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo wakati wa kutungwa mimba mwana wa pili wa Mungu, mwana wa pili, nafsi ya pili ya Mungu, yaani Yesu Kristo alitungwa mimba ndani ya tumbo la Bikira Maria kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajajifunua, anakuja kujifunua in the fullness as a person, kama katika utimilifu wake kama nafsi. Wakati huo ilikuwa ni kama power. Roho Mtakatifu sio power tu. Roho Mtakatifu ni nafsi. Nafsi manake inayoamua, inayofikiri, Inayotenda, inayoamua. Hawezi kupingana na Kristo kwa sababu wote ni umungu mmoja. Ni matatizo fumbo kubwa. Kwa hiyo yote anayosema yanatoka kwake na yanatoka kwa Baba, kwa sababu Yesu anasema nimetumwa na Baba na ninafanya kile ninachomuona Baba anatenda, na huku anamwambia Roho Mtakatifu anachukua kwake. Sasa hiyo ni chain, ni kumbe ni nafsi moja, sio ni Mungu mmoja ambaye anatenda kazi kwa kutumia hizi nafsi tatu tofauti, lakini hazitengani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kujionyesha kwetu sisi viumbe Pentekoste, ndio anaonyesha, anachukua hatamu kama na ndio mwendeshaji sasa wa kanisa. Yule aliyeanzisha kanisa yuko mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, anaangalia sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi zake, kusafisha, kuondolea dhambi. Manake anatuhubia tupokee Roho Mtakatifu, kuondolea dhambi, tuambia katika Yohana. Kwa hiyo yote hayo Roho Mtakatifu sasa ndiye mtakasaji, ndiye mfundishaji, ndio mwimarishaji, na yote anayosema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mpaka 16 naeleza kazi za Roho Mtakatifu. Ndiye anatupa hata matumaini, anatuimarisha, yote haya. Kwa hiyo hakuna wakati Roho Mtakatifu alishiriki katika uumbaji hata mwanzo wa nyakati, kwa sababu ni nafsi iliyo ya milele, ilikuwepo na itakuwepo na yupo. Ndio hivyo basi. Tumeenda mbali. Kuna swali lingine huku mmoja alinyosha. Yes, karibu. Ndio. Yule ndio. Sawa sawa. Manake Yesu alimwambia Filipo, namuuliza Baba, nimekaa nawe miaka yote hii mitatu hujamuona Baba. Sasa nataka kumwambia kwamba tunaposali hapa hatumtengi Mungu, hatusemi ni separate, sio separate. Tunatofautisha nafsi hizo, lakini hazitengani. Kwa hiyo yule anayeongea na Kristo Yesu ajue kwamba Baba yuko ndani ya yule. He is also talking, anaongea pia na Baba, anayeongea na Kristo, na yale maneno anayosema Kristo ni hayo hayo ana Baba anayosema wakati ule ule. Yes, na ndio alikuwa anamwambia Filipo, miaka yote tumetembea hapa, hukujua kwamba Baba yuko ndani mwangu? Na kwa hiyo unapoongea na mimi, unaponiona nafanya haya, nayafanya yale yale ambayo, kwa hiyo ukiniona mimi umeona Baba. Pia anasema nimekuwa na wewe hapa miaka yote mitatu, hujamuona Baba? Anayeniona mimi amemuona Baba. Fumbo lake. Na ni mafumbo haya kaka, tuzungumza. Tunaweza kupiga kengele, lakini mimi ninasema tu mwisho wangu ni kusema tuombe imani, ni zawadi ya imani, fadhila ya imani. Tuombe fadhila ya matumaini. Poteza matumaini, ndugu zangu. Mimi nimemwona mtoto mmoja anauawa na nyoka, alikuwa anakatwa kichwa huko Iraq kaskazini kwa wale ma ISIS. Hawezi kuelewa haya, lakini yule mtoto alikuwa na miaka 18 au 17. Si hata sidhani nimeongeza tu, labda wale watu wanakuwa sana, labda na hata miaka 15, mtoto wa sekondari au amehukumiwa tu kwamba ni Mkristo na wanamuua. Amemweka piga magoti pale, yule muuaji ameshika panga kali, kisu cha jambia lao limepinda hivi. Mtoto ameulizwa tena mara ya mwisho, Unaamini kwamba wewe ni Mkristo? Nilishangaa ninatoka wapi msielewi, lakini ndio hapo niamini. Alisema mimi ni Mkristo na sasa hivi naenda kwa Baba. Amemkata kichwa kimeenda mpaka kule. Kwa hiyo ninasema imani ni zawadi. At that juncture, kwa nafasi kama hiyo nasema mtu angeingia hapa na jambia na linachuruzika damu kwa sababu ameshakata kadhaa huko nje, angekuja hapa we pretend, lakini kwa kweli ni ngumu. Kwa hiyo mimi nimeishi hivyo, nimeona mambo haya. Kama pale niwaambia mama mke wake mke alimkata mume wake kichwa, nimeona. You can't do that without a strong faith. Kwa hiyo sio fanatism, wale ni mafana macha wanaua kwa ajili ya imani sana makosa, kwa sababu Mungu hahitaji upiganie yeye, yeye ndiye anayekupigania wewe. Sasa sisi nasema mtu angeingia hapa na panga na jambia hapa, akaanza mmoja wa kundi, wasikia kichwa chini, naona miguu inafanya acha, na akifika kwako labda you are fortunate enough, you are the last, na hakuna shahidi kwamba wale wengine watakuwa discouraged au watakuona wewe umewasaliti. Amekuja wewe ndio umebaki, akaja kwako wewe unakubali, unaamini au hapana? Hapa utaona mambo. Ndio nawaambieni. Kwa hiyo ni zawadi, ukiwa na courage hiyo ni zawadi kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwamba tuna, ndio maana hata unaona tuko wachache hapa. It's the same. Mimi unaangalia tunasema where are the rest? Mmoja aliandika kitabu hapa, nimesoma hapo, nimeshtuka. Ameandika, amesema nilipita kwenye mji mkubwa, na nakumbuka miji ambayo nimepita kubwa ya kutisha. Nakwambia kama unatembea mjini, watu ni kama siafu, yaani hata barabara huoni ile lami, hakuna nafasi, unasukumana hivi tafikiri maandamano, lakini ni mjini huko, unapita kwenye street kama Kariakoo kule wilaya ya Kiswahili, sio watu wengi, maelfu na mamilioni, mji wenye milioni 10, 20, miji mikubwa. Sasa unapita pale. Sasa mmoja alipita stendi akaona alafu akajiuliza swali moja, kati ya hawa wote ni nani ataamini Kristo? Kati ya hawa wote wote anashughulikia mambo yake, kila mtu na posho, anakwenda beba, huyu amebeba tenga la nyanya, huyu la sambusa, huyu anabeba mandizi, na huyu akajiuliza. Yule mwandishi alisimama kwenye nyumba, yani ghorofa iliyokuwa pale karibu na stendi, watu wengi sambaa, barabara zote zimejaa, kila mmoja busy, they are so busy, kama siafu. Akajiuliza, how many believe in God? How many believe in future life? These people within 60 years they are not there, finished with dust. How many believe? Ndio swali ninapokwenda hapo mjini, hata hapo Msamvu, mimi kila mmoja na namna yake alivyolelewa anakufikiri. Nashangaa sana. Napita hapa chuoni, wanafunzi 3,000 4,000 wanatembea, 4,000 tunatembea hapa 5,000 na wafanyakazi na nini 5,000, na kila mmoja na kitabu chake. Sisi ni nani? Tunaamini. Na nakuja hapo kanisani naona watu kusikia karibuni, tafakari neno la imani yetu, watu 20 tena wanafunzi hapa hakuna, kila mmoja na I'm busy. That's what we do. Kila mmoja is busy, is busy. The word of God has no time. I have no time for it. Hiyo Tafakari hilo. Kwa nini wewe uko hapa? Zawadi. Zawadi. Naangalia tu watu wenye zawadi za ajabu. Kati ya wanafunzi hata kuna kitu ndani mwao si ni beyond, sio kwa sababu wameamua tu, hapana, kuna mtu mwingine. Wapo wanafunzi hapa wakapuchini hapa, where are the rest? They don't feel happy and comfortable and they don't pleasure, hawapati utamu katika neno la Mungu. Hapana, they are busy with something else. And when you go out there, what they are busy, vijiwe. What is it? What does it say? Imani ni zawadi. Na ndugu zangu, usinyime. I'm not saying kusudi ni mje kwenye nisihitaji. I don't need you. But it tells me something else. Na people, usitafute sifa au nini. Hapana. You just go and say thank you God for the gift you have given me, all the gifts and others. Imani, matumaini na mapendo. Pende zaidi, pende nini? Kile tunavyopenda wewe. Ndio hiyo tu naweza kusema. Ni fumbo kweli, ni fumbo. Imani ni zawadi ya ajabu. Nimeona mimi zawadi ya ajabu. Kama sisi tungekuwa tumezaliwa kule China, hatungekuwa hapa. Kwa hiyo is from him, tusijidai chochote, tuende tu kwake kama watoto wachanga.